Katika Dunia Duara ya Mlimani TV, msomaji wako kwa siku ya leo ni mimi Ashura Ngwai. Tuanze na habari za kitaifa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameshiriki kwenye uzinduzi wa makala maalum iitwayo Royal Tour jijini New York nchini Marekani. Tupate taarifa zaidi.
The actors and actresses of Tanzania to the world. Yesterday had a very good meeting with the big fives of the travel and tourism industry here in USA and elsewhere.
Another big five.
Another big five in the industry.
Yeah.
So I had a very good discussion with them, and one of those discussion, I met someone who is working with the Paramount Film and AMC. So we had a very good discussion to connect the culture and arts of Tanzania to their industry. So I think I have started to work for you. Yeah, give me much time and then, yeah.
Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye amezindua studio za shirika la utangazaji Tanzania TBC2 na kulitaka shirika hilo kuzalisha maudhui yatakayowagusa watu wengi wakiwemo vijana. Lilian Materu na taarifa zaidi.
Katika hotuba yake, Waziri Nape ambaye amemwakilisha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema lengo la serikali ni kuhakikisha sekta ya habari inaboreshwa ili itoe mchango kwa jamii.
Lengo la serikali ni kuhakikisha sekta ya habari inaboreshwa ili kuongezea wananchi fursa ya kupata habari. Lengo hilo linatekelezwa sambamba na kuliimarisha shirika letu la utangazaji la taifa TBC kwa kulijengea uwezo wa rasilimali watu, fedha, vifaa vya kisasa ili liweze kufikisha matangazo ya redio na televisheni nchini kote kwa ubora na usikivu mzuri.
Waziri Nape ameagiza shirika la TBC kuimarisha mifumo ya TEHAMA ili kuwafikia vijana wengi zaidi, huku akishauri pia shirika hilo kuandaa vipindi vyenye maudhui yanayokidhi mahitaji ya hadhira.
Uzinduzi huu tunaoufanya leo wa chaneli hii ya TBC2 ni utekelezaji kwa vitendo wa malengo hayo ya serikali katika kufikisha habari na mawasiliano kwa wananchi. Serikali inatekeleza hayo kwa kutambua kwamba TBC ni taasisi ya umma yenye dhamana ya kuhabarisha, kuelimisha, kuburudisha, kutafakarisha na kufikirisha kwa njia ya redio, televisheni na mitandao ya kijamii. Hongereni sana TBC.
Mkurugenzi mtendaji wa TBC Dr. Ayubu Rioba amesema ujenzi wa jengo hilo umegharimu shilingi bilioni 3.4, ambapo kati ya fedha hizo shilingi milioni 726 zilitolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nyingine kutoka ubalozi wa Korea.
Na ujenzi huu hadi kukamilika uligharimu kiasi cha shilingi bilioni 3.4, na katika hizo milioni 726 zilitoka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo wakati nawashukuru sana Korea kwa msaada huu mkubwa, naishukuru pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mchango wake katika ujenzi wa studio hizi za kisasa kabisa ambazo wenyewe viongozi mmekiri, mmezunguka katika studio zingine hamjaona iliyo kama ya kwetu hii.
Uzinduzi wa jengo hilo umefanyika sanjari na uzinduzi wa kipindi cha Jambo Tanzania kinachorushwa na TBC1. Lilian Materu, Mlimani TV, elimu kwanza.
Katika jitihada za kuboresha sekta ya elimu nchini, mtandao wa elimu Tanzania TENMET umezindua maadhimisho ya Juma ya Elimu Kitaifa yenye lengo la kutatua changamoto katika sekta ya elimu. Shakira Mtambo na taarifa zaidi.
Maadhimisho hayo yatafanyika katika mkoa wa Tabora, wilaya ya Igunga, kuanzia tarehe 25 hadi tarehe 29 mwezi huu wa 4, huku kauli mbiu ikiwa ni tuwekeze katika elimu kwa elimu bora. Kaimu meneja programu kutoka TENMET, Alistidia Kamugisha, ameeleza dhima ya kufanyika kwa maadhimisho hayo.
Maadhimisho haya
Yataongozwa na kauli mbiu tuwekeze katika elimu kwa elimu bora, na ujumbe wetu wa kazi ikiwa ni elimu kwanza. Maadhimisho haya yatahusisha shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo kutembelea baadhi ya shule, kuendesha mikutano, kushiriki katika kazi za maendeleo ya jamii hasa katika mashule, na pia kutakuwa na kongamano la elimu la kimkoa huko wilayani Igunga lenye lengo la kuangazia kwa mapana changamoto za kielimu mkoani hapo na namna ya kuzitatua.
Aidha, kaimu meneja huyo ameeleza moja ya mambo yatakayofanyika mkoani Tabora katika maadhimisho ya mwaka huu.
Kwa mwaka huu, ndugu waandishi wa habari, Juma la Elimu litakwenda kusaidia umaliziaji wa bweni la wanafunzi wenye mahitaji maalum wa shule ya msingi Igunga. Shule ya msingi Igunga ni moja kati ya shule jumuishi nchini zinazopokea wanafunzi wenye ulemavu. Shule hii kulingana na takwimu tulizozipata kule Igunga wakati huu wa kipindi cha kuendelea kufanya maandalizi, shule hiyo ina wanafunzi wapatao 1245 kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la saba, na kati yao wanafunzi 35 wana ulemavu wa uoni hafifu, mtindio wa ubongo, uziwi na kadhalika. Ukamilishaji wa ujenzi wa bweni hili utakwenda kuwasaidia watoto wapatao 80 wenye ulemavu.
Utaru ambaye ni mmoja wa wajumbe wa kamati ya maandalizi ya maadhimisho haya ameeleza tafsiri ya kauli mbiu ya maadhimisho ya Juma la Elimu kwa mwaka wa 2022.
Tunakwenda na kauli mbiu ambayo kitu kikubwa tunataka kuona ni uwekezaji katika elimu jumuishi, lakini pia kuwasaidia watoto wenye ulemavu wa kike lakini pia na wa kiume katika eneo ngazi zote za elimu, kwa sababu kuna changamoto kubwa sana. Na pia sisi kama mtandao wa elimu tunakwenda tunachangia pia masuala yote ya kurejea shule kwa watoto ambao wameacha shule kwa sababu mbalimbali.
Maadhimisho ya Juma la Elimu kwa mwaka 2022 yanatarajia kufunguliwa na mkuu wa mkoa wa Tabora na kufungwa na waziri wa TAMISEMI Innocent Bashungwa. Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Shakira Mtambo.
Mkurugenzi wa Taasisi ya Tathmini Rasilimali ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Dr. Joel Norbert, amesema taasisi imeanza maonesho ya wiki ya tafiti na ubunifu na kuwaomba wadau mbalimbali kutembelea maonesho hayo. Akrey Mkumbata anafafanua taarifa ifuatayo.
Kuelekea maonyesho ya wiki ya utafiti na ubunifu kwa manufaa ya jamii ngazi ya idara, mkurugenzi wa taasisi ya tathmini rasilimali IRA Dr. Joel Norbert amesema kuwa rasmi kesho wiki ya tafiti na ubunifu inaanza kwa watafiti kuonyesha tafiti zao.
Kwenye Research Week ni leo ni siku ya kwanza ya Research Week officially inaanza siku ya kesho. Tunaita ni Research and Innovation Week au ni wiki ya utafiti na ubunifu kwa manufaa ya kijamii. Kwa ni wiki ambayo tunafanya kila mwaka na tumeanza kwa takriban zaidi ya miaka 5 sasa, zaidi ya miaka 5 nadhani. Na nia yake haswa ni kujaribu kuleta tafiti tunazofanya kwa jamii, kujaribu kuonyesha jamii au wadau mbalimbali tafiti ambazo tunazifanya. Na kwa nini tunataka kuleta kwa wadau? Kwa sababu kama tunavyosema, hata theme yetu inavyosema, tafiti zetu na ubunifu ni kwa manufaa ya kijamii. Kwa hiyo tunataka kujua kama ina matatizo ya kijamii, tunaweza kusolve matatizo ya kijamii kivipi, na tuweze kushirikiana nao, tuweze kujua, waweze kujua pia wao nini tunakifanya. Na research zetu pia zinakuwa zinaongozwa na kuna chuo kinaitwa Vision 2061, University of Dar es Salaam Vision 2061, ambayo ina vitu vingi. Kwa ujumla wake ni kwamba inasema university itakuwa ni center au ni center inayoongoza kwa upande wa intellectual wealth. Maana yake ni hazina yote. Unapoongelea intellectual wealth, maana yake unaangalia kuna mambo ya utafiti, mambo ya ubunifu yako humo ndani, na mambo ya capacity building ambayo ni kufundisha na kila kitu, na pamoja na consultancy ambayo tunaita ni kuifikia jamii kwa habari ya
Kwa upande mwingine, Dr. Joel Norbert amesema kuwa utafiti utakuwa na tija pale utakapowafikia walengwa na si kubaki katika makabrasha.
Zile research zibaki kwenye shelf, yani kwamba tumefanya tafiti, mwanafunzi amemaliza shule, alafu ule utafiti wake unabaki kwenye makabati yetu huko. Na kitu kikubwa ambacho na tunaweza kuimprove zaidi ni kwamba baada tuitoe ile research kutoka kwenye shelf zetu tupeleke kwa wananchi. Kwa upande wa research, kila mtu kweli anafanya research, na kwa sababu wanafunzi wanapo graduate, tunapoona kila mwaka wanafunzi wana graduate, maana yake kuna research inafanyika. Lakini kitu kinachopungua ni ina impact gani kwa society, kwamba imeleta mabadiliko gani tofauti kwa wananchi.
Aidha, Dr. Noah Makura Pauline amewataka wananchi wengi kujitokeza katika maonyesho hayo ya utafiti na ubunifu.
Kufika kwenye maonyesho yetu. Maonyesho yetu kama alivyosema mkurugenzi yanaanza kesho na tutakuwa na uwasilishaji kama symposium kuanzia asubuhi mpaka saa 7. Baadaye tutaanza kuonyesha tafiti mbalimbali ambazo tumeziandaa na ubunifu mbalimbali. Na nichukue nafasi hii pia kualika Watanzania kupitia kwenu waandishi wa habari ili waweze kufika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuanzia kesho. Kutakuwa na maonyesho kwenye idara mbalimbali za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hapa kwetu taasisi ya kutathmini rasilimali, lakini na idara zote ambazo zipo hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Lakini je, watafiti wamejiandaje na tafiti zao walizozifanya? Dr. Victoria Moshi, Louis Cassian, Howard Abel pamoja na Amani Loyendera, kila mmoja amegusia kuhusiana na utafiti wake aliofanya.
Pekee sana kwa maana unamfikia mwananchi moja kwa moja. Tunafanya kazi katika vijiji viwili. Tuna kijiji cha Naitolia kipo wilaya ya Monduli kaskazini, lakini pia tuna kijiji cha Milola ambapo kiko Lindi kusini mwa Tanzania. Kwa hiyo huko tumekuwa tukifanya kazi za maendeleo, kuleta kuwashirikisha, ni mradi wa ushirikiano. Kwa hiyo tunawashirikisha wananchi kubadilisha mtazamo na kuona kwamba wanaweza kuleta maendeleo yao wao wenyewe katika sekta mbalimbali za afya, maji, elimu, mambo ya wanyamapori na vitu kama hivyo.
Utafiti wangu nimeufanyia kwenye zao la viazi mviringo kama nilivyosema, nimefanyia katika nyanda za juu kusini kwenye mkoa wa Mbeya katika wilaya ya Rungwe. Zaidi nimefanyia utafiti kwenye uwanda wa Uporoto. Uporoto ambao ni eneo ambalo linafahamika kuwa ni eneo maarufu sana kwenye zao la viazi mviringo. Kwa hiyo katika eneo langu la utafiti nimefanya kuangalia jinsi gani wakulima wa Uporoto, eneo linalotumika kuzalisha viazi, wanatumia mbinu gani ili kuweza kurutubisha udongo kwa nia ya kuongeza mavuno ya viazi mviringo.
Jua mabadiliko ya tabia nchi yana madhara mengi sana. Moja ya chanzo cha mabadiliko ya tabia nchi ni asilia, mzunguko wa dunia, tetemeko la ardhi ambayo inachangia kwa asilimia 25. Asilimia 75 kwa ajili ya shughuli za kibinadamu. Hii imegawanyika kwa sehemu mbili. Kwa sehemu kubwa ni kwa ajili ya matumizi ya nishati pamoja na matumizi ya ardhi. Katika shughuli hizi, sehemu kubwa ni shughuli za kibiashara. Kama ni shughuli za kibiashara, kuna impact kwenye kodi.
Utafiti wangu unaangalia jinsi ya kuingiza masuala ya mabadiliko ya tabia ya nchi kwenye mipango ya muda mrefu ya maendeleo ya jamii. Kama alivyowakilisha aliyetoka kuwakilisha, mabadiliko ya tabia ya nchi ni swala ambalo tunalitilia mkazo sana huku kwetu. Kwenye nchi zetu zinazoendelea hizi kama Tanzania, mchango wetu kwa sasa ni mdogo sana, lakini kulingana tutakavyojipanga na mipango yetu ya maendeleo ya jamii, mchango wetu unaelekea kuwa mkubwa huko mbeleni.
Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ametangaza kuwa mafuriko mabaya yataikumba taifa hilo na ni janga la kitaifa na kuonya kwamba ukarabati wa huduma za msingi utachukua muda mrefu. Tupate taarifa zaidi.
Rais Ramaphosa ameyasema hayo katika hotuba kupitia televisheni ya taifa. Hili ni janga la kibinadamu ambalo linahitaji huduma kubwa za haraka kutoa msaada. Maisha, afya na ustawi wa maelfu ya watu bado vipo hatarini. Watu 443 wamefariki, 48 hawajulikani walipo, kando na mji wa pwani mashariki wa Durban. Aliongeza kuwa bado ni tatizo kufikia kwenye baadhi ya maeneo yaliyoharibiwa vibaya, zikiwemo shule 16 ambazo zimeteketea kabisa. Ramaphosa amesema ili kuondoa hofu kuhusu ufisadi ambao ulizoofisha juhudi za kupambana na COVID, Ramaphosa amesema serikali itaunda taasisi maalum ya kuangazia itakayojumuisha mkaguzi mkuu wa hesabu, wafanyabiashara na makundi ya kidini pamoja na mashirika ya kitaaluma ya waandishi na uhasibu. Mkuu wa Umoja wa Mataifa ya masuala ya kibinadamu Martin Griffiths atasafiri kwenda Uturuki kuendelea na juhudi zake za kufikia kiwango fulani cha usitishaji mapigano ya kibinadamu nchini Ukraine. Sitisho la mapigano halionekani kutokea hivi sasa, lakini yanaweza kuwa katika wiki kadhaa zijazo. Inawezekana kuchukua muda mrefu kidogo zaidi ya hapo. Griffiths aliwaambia waandishi wa habari, alisema inategemea vita inaelekea wapi na namna mazungumzo kati ya Urusi na Ukraine yanavyokwenda. Mazungumzo hayo kwa sasa yanafanyika katika kiwango cha chini. Griffiths pia alionyesha matumaini kwamba Pasaka la dhehebu la hapo Aprili 24 itaweza kutoa fursa ya mapumziko.
Orthodox.
Jacqueline Mdoe, Mlimani TV, elimu kwanza.
Nahodha wa timu ya taifa ya Ureno, mchezaji wa klabu ya Manchester United Cristiano Ronaldo na mpenzi wake Georgina Rodriguez wametangaza kufiwa na mtoto wao wa kiume ambaye alifariki mara baada ya kuzaliwa. Taarifa zaidi na mwanamichezo wetu Halidi Zumba.
Nyota huyo wa Manchester United alitangaza mnamo Oktoba mwaka 2021 kwamba yeye na mpenzi wake Georgina kuwa walikuwa wanatarajia kupata watoto wawili mapacha. Mpenzi wa Ronaldo ambaye alifahamika kwa jina la Georgina alifanikiwa kujifungua mapacha wa kike na wa kiume, ambapo pacha wa kike amezaliwa na anaendelea vizuri, lakini pacha wa kiume amefariki dunia. Kupitia ujumbe wa Cristiano Ronaldo aliotoa katika ukurasa wake wa Instagram, ameonyeshwa kusikitishwa na msiba huo pamoja na kuwashukuru madaktari na wauguzi kwa usaidizi wao. Lakini pia Ronaldo alisema kubakia kwa pacha huyo wa kike kutawapa nguvu ya kuishi kwa wakati huu kwa matumaini na furaha. Ronaldo sasa anakuwa na jumla ya watoto watano, wa kiume wawili na wa kike watatu. Katika hao wawili amezaa na Georgina na watatu wengine kwa mama tofauti. Na kwingineko, klabu ya Manchester City imefikia pazuri katika mbio za kupata saini ya nyota wa klabu ya Borussia Dortmund Erling Haaland, ambaye amekuwa akiwindwa na klabu nyingi kubwa kama Real Madrid, Barcelona pamoja na Bayern Munich. Inaripotiwa kuwa klabu ya Manchester City tayari imeshafanya makubaliano binafsi na mchezaji huyo, na moja ya kitu alichokubaliana ni mshahara wa mchezaji huyo, ambapo City wameweka mezani dau la pauni 500,000 kwa wiki, ambapo ni sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 1.5, ambapo pesa hizo zitajumuisha mshahara na marupurupu mengine. Kama Haaland atafanikiwa kujiunga na Manchester City, basi atakuwa mchezaji anayelipwa pesa nyingi zaidi katika ligi kuu soka nchini England EPL, ambapo kwa sasa mchezaji anayepokea pesa nyingi ni Cristiano Ronaldo wa Manchester United, ambapo analipwa pound 480,000, ambapo ni zaidi ya bilioni 1.4. Mimi ni mwanamichezo wako Halid Zumba, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na taarifa hizo za michezo ndo zinatuhitimishia Dunia Duara kutokea hapa Mlimani TV. Ulikuwa nami Ashura Ngwai, kwa niaba ya wote nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante.